Tengeneza ili upate pazuri zaidi, lazima uchukie ile hali ya kwanza. Haleluya! Kama unalipwa mshahara laki, anza kuuchukia wakulipe 200,000. Wewe unafurahia, unatoa meno mpaka Mungu anasema wewe ashalizika huko. Uwachi unauchukua, lakini unasema unauchukia. Hapo unataka kuvunja kambi. Haleluya! Haleluya! Unamiliki bodaboda mpaka mlio ikijua tunajua hiyo ya mpendwa fulani. Weka na ya pili. Tatizo hakuna binadamu anapenda kuridhika kama walokole. Weka na ya pili, weka na ya tatu, afu mwajiri mtu mwambie sharti langu kwenye bodaboda yangu ni Jumapili anayeendesha bodaboda yangu na bodaboda yangu tunakutana kanisani ninaposali mimi. Hujahubiri Injili. Haleluya! Kwa kambi inavunjwa ili watu wahame. Nenda kusoma andiko na malizia. Wafalme wa Pili. Nenda kusoma andiko na malizia. Wafalme wa Pili. Kama kuna mtu anaweza kunisomea, nisome. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Mbele.
Kambi inavunjwa ili muhusika ahame, asonge mbele zaidi. Ili uivunje hiyo kambi lazima uichukie hiyo kambi toka moyoni. Ili kuivunja hiyo kambi lazima ufanye maamuzi magumu. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu, akisema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tunaingia mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko. Hebu sema, wakaondoka kabla ya mapambazuko. Ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami. Sema, Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Inaishia hapo. Twende andiko lingine, Marko 10. Marko 10. Marko sura ya 10 mstari wa 46. Wakafika Yeriko, 46 na kuendelea. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana